Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu mahali popote mlipo, mnaoendelea kunifuatilia na mnaoendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Namtukuza Mungu kwa nafasi na kibali ambacho ameweza kunipatia katika siku hii ya leo. Ni siku ya kipekee sana ambayo Mungu ameweza kutupa kibali tuweze tena kukutana mahali hapa. Lakini pia namshukuru Mungu kupitia wewe ambaye unachukua muda wako, unachukua time yako, unatumia MB zako kuhakikisha kwamba unaendelea kufuatilia neno la Mungu kupitia hapa hapa Tunaangaza Pasipo Angazika. Penye giza lazima tuonyeshe nuru. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kupitia wewe kwa kuwa na moyo wa kuendelea kunipa sapoti, wa kuendelea kuniunga mkono, pia kuendelea kusikiliza neno la Mungu. Leo tena ni siku nyingine ambayo nilitamani sana tuweze kumalizia somo letu kisha tuanze somo jingine. Nilishasema kwamba Mungu hajaishiwa masomo. Mungu anayo masomo kila kuitwapo leo. Mungu anayo mafundisho ya kuweza kuwafundisha watoto wake. Maana nyakati tulizonazo hizi ni nyakati ngumu sana. Ni lazima tuweze kukaa kwenye mafundisho, ni lazima tuweze kujifunza, na ni lazima Mungu aendelee kuachilia mafundisho kwa watu, kwa watumishi ambao pia Mungu ameweza kuwainua ili waendelee kutumika kwa kadri jinsi ambavyo Mungu ataendelea kuwatumia ipasavyo. Kwa leo natamani tumalizie somo letu ambalo lilikuwa linasema kwamba upitapo kwenye wakati mgumu au kwenye changamoto yeyote, yakumbuke haya. Tuliweza kujifunza kipengele cha kwanza, lakini pia tukajifunza kipengele cha pili, na leo tunaenda kumalizia kipengele cha tatu. Nilikwambia ni mambo matatu tu ambayo yataweza kukusaidia sana wewe upitapo kwenye mambo magumu, usije ukayasahau au usije ukayaacha haya mambo, maana yatakusaidia sana pale unapokuwa kwenye changamoto yoyote. Asilimia ya watu wengi wanapokuwa kwenye changamoto yoyote huwa wanamsahau Mungu, huwa wanamwacha Mungu, huwa wanajisikia kwamba Mungu aidha amewaacha. Kumbe hapana, Mungu hajawaacha, Mungu bado anawapenda. Sasa kipengele chetu cha tatu kinasema ya kwamba upitapo kwenye mambo magumu au kwenye changamoto yeyote, kumbuka ya kwamba Mungu hajakuacha. Yaani upitapo kwenye shida yeyote, upitapo kwenye gumu lolote, upitapo kwenye tabu yeyote, elewa ya kwamba Mungu hajakuacha. Mungu yupo pamoja na wewe. Sasa ipo changamoto ambayo inawatesa Wakristo wengi, ipo changamoto ambayo inawatesa watu wengi sana wa leo, kwamba wanapopita kwenye shida au wanapopita kwenye changamoto yote, wanaamini ya kwamba Mungu amewaacha, wanaamini ya kwamba Mungu amewasahau, wanaamini ya kwamba wameachwa peke yao. Lakini elewa ya kwamba nilizungumza kwenye kipengele cha kwanza nikasema ya kwamba Mungu anaweza kuleta changamoto yote kukupima wewe kwamba kwa imani yako hii changamoto utaweza kuibeba kwa kiasi gani. Sasa unapokutana na changamoto, elewa upo kwenye kipimo ambacho Mungu anakupima na kukuona sasa wewe kwamba upo kwenye wakati gani ambao utaweza kumulilia Mungu. Sasa wengi tunapokutana na changamoto au Mungu anaporuhusu jaribu, nilisema Mungu anaporuhusu jaribu sio kwamba Mungu hakupendi. Mungu anaporuhusu changamoto sio kwamba Mungu labda hakuhitaji. Mungu anaporuhusu changamoto yote sio kwamba labda anakuwazia mambo mabaya. Hapana. Mungu anapoachilia jambo lolote au jaribu lolote kwenye maisha yako, elewa ni kipimo ambacho unapimwa. Nikatolea mfano, tunapokuwa shuleni kabla ya mtihani huwa tunakutana na kitu kinachoitwa jaribio. Lile jaribio sio kwamba ni mtihani, ni kwamba mwalimu anakupima ndani ya wiki nzima umeweza kujifunza nini na umeweza kushika kitu gani. Kwa hiyo anakuwa anakuandaa kuingia kwenye mtihani, kwamba haya maswali yaweza ikawemo kwenye mtihani yakawemo. Kwa hiyo sasa usije ukakimbia jaribu ukifikiri kwamba hilo jaribu linakufanya yani usije ukakimbia jaribio ambalo mwalimu anakupa, anakutesti kwamba ndani ya wiki nzima amekufundisha kitu gani au ndani ya mwezi mzima amekufundisha kitu gani. Sasa utakapolikimbia au utakapomkimbia mwalimu kupitia jaribio ambalo amekupa, elewa ni rahisi sana wewe Kwenda kushindwa mtihani utakaokuja hapo baadaye. Kwa lazima tunapokutana na jaribu ni kwamba tunalikabili lile jaribu ili tuweze kwenda kiwango kingine ambacho Mungu ana makusudi nacho. Mungu ameruhusu hicho kitu ili kwamba utakapovuka pale aweze kukupandisha kiwango kingine. Na ndio maana mwalimu anapoachilia jaribio, elewa wiki itakayoanza anaanza kwenye kiwango kingine, kwa sababu tayari ameshajua level za wewe, jinsi unavyoelewa na jinsi ambavyo unavyoshika na jinsi ambavyo unaendelea kukumbuka kile ambacho mwalimu anaendelea kukufundisha. Kwa hiyo awamu atakayoenda kurudi, atakayorudia, elewa anakuja kitofauti, kwa sababu tayari ameshakusoma. Kwa hiyo na sisi ndivyo jinsi ilivyo kwa watu ambao tumeokoka, kwa watu ambao tupo kanisani, tunapokutana na jaribu, elewa tupo kwenye kipimo. Jinsi ambavyo sasa tutakavyopita kwenye jaribu lile ndivyo jinsi ambavyo tunaenda kukua kiroho zaidi. Kwa hiyo upitapo kwenye magumu, elewa ya kwamba Mungu hajakuacha. Usije ukajikatia tamaa, usije ukapita kwenye changamoto yoyote ukaelewa ya kwamba Mungu amekuacha. Usije ukapita kwenye pito lolote ukaamini kwamba Mungu amekuacha. Hapana, maandiko yanasema ya kwamba Mungu hawezi kumwacha mtu yeyote. Yaani hata kama Mungu ameruhusu jaribu, hata kama Mungu ameruhusu changamoto yote, hata kama Mungu ameruhusu pito la namna gani kwenye maisha yako, sikiliza nikwambie, kuna wakati kweli unapita kwenye gumu mzito sana, kuna wakati unapita kwenye mapito magumu sana, kuna wakati unapita kwenye changamoto ngumu sana. Hiyo changamoto isije kakufanya au isije kakulemaza wewe ukafikiri ya kwamba Mungu amekuacha. Hapana, Mungu hajakuacha. Bado Mungu, nilikwambia kwenye somo la pili kwamba Mungu anakuwazia mema. Mungu hakuwazii mawazo mabaya. Pamoja na changamoto zote unazopitia, pamoja na shida zote ambazo unapitia, elewa ya kwamba Mungu bado anakuwazia mema, anakuwazia mambo mazuri. Sasa asilimia yetu sisi tunaamini tunapopita kwenye magumu tunaelewa ya kwamba Mungu anatuwazia mabaya tu. Yaani kuna wakati unapita kwenye changamoto ngumu, unaamini hii changamoto ndo nimeumbiwa nayo. Yaani kuna wakati unaamini hii changamoto itakuwa ndo ya maisha yangu daima hivi. Yaani kuna wakati unapita kwenye shida ngumu, unaelewa kabisa kwamba hii changamoto ndivyo itakavyokuwa maisha yangu yote. Hapana, changamoto hiyo ni ya kitambo kifupi sana, inaondoka. Imekuja tu kukuweka wewe kwenye level fulani, imekuja tu hiyo changamoto kukuhakikisha kwamba wewe inakupima upo kwenye wakati gani. Kwa hiyo tunapopita kwenye gumu, sio kwamba Mungu ametuacha, sio kwamba Mungu ametusahau, sio kwamba Mungu hatuoni, sio kwamba Mungu hatutazami. Bado Mungu anatutazama, tena anatuwazia mambo mema, tena Mungu bado anatupenda. Sasa watu wengi wametoka kwenye imani kwa sababu walipokutana na jaribu, kwa sababu walipokutana na changamoto waliamini kwamba Mungu amewaacha. Yaani walipokutana na jaribu wakawa wanalia, Mungu nisaidie. Hawaoni majibu yeyote, hawaoni tumaini lolote, na wao pia wakaamini kwamba Mungu amewaacha. Sikiliza, Mungu hajakuacha. Kwenye kitabu cha Isaya ile sura yake ya 40 na ngapi hapa, 49, kwenye kitabu cha Isaya ile sura yake ya 49 na ule mstari wake wa 15, maandiko matakatifu yanasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Hapa Mungu sasa anasema ya kwamba je, mwanamke aweza kumwacha mwanae anayenyonya kwenye titi lake, mwanaye ambaye amemtoa kwenye tumbo lake, je, aweza kumsahau? Ndiyo, anaweza akakusahau. Kwani leo wangapi ambao tumeona wamezaa watoto na wameenda kuwatupa, wamezaa watoto wakawatupa, au wakati mwingine wamewaacha. Yani mtu anazaa mtoto, anamtelekeza yule mtoto, anamsahau yule mtoto, anaamini kwamba kweli huyu, yani anajifungua yeye mwenyewe, mimba miezi 9 amebeba, yani lakini atakapokuja kuzaa yule mtoto anamsahau. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamaanisha, ingawa kipindi hicho yawezekawa haya mambo hayakuwepo, lakini Mungu kwa sababu anajua kesho yetu, na ndio maana alizungumza, je, mwanamke aweza kumsahau mwanae anyonyaye kwenye titi lake?
Yaani mwanamke ambaye mtoto anamnyonyesha yeye, amembeba yeye, je, anaweza akamsahau? Mungu akasema ndio, waweza kuwasahau, lakini mimi Bwana siwezi kukusahau. Kwa hiyo Mungu hawezi kukusahau hata kama unapitia kwenye jaribu, hata kama unapitia kwenye gumu, hata kama unapitia kwenye mateso gani, elewa ya kwamba Mungu hawezi kukusahau. Bado Mungu anakuwazia mema, bado Mungu hajakuacha. Tunamuona mtu mmoja anaitwa Ana. Ana pamoja na besti yake aliyekuwa anaitwa Penina. Sikiliza, Ana alikuwa hajapata mtoto kwa muda mrefu sana. Lakini Ana alikuwa na watoto na alikuwa na dharau ya kumcheka mwenzake kwa sababu hakuweza kupata mtoto. Sasa kwa wabongo wetu wa leo, jinsi sasa kwa maisha haya leo wabongo ambao sisi yani kwa akili zetu finye, ingekuwa kama ndo kipindi kile watu tungesema Mungu hayupo. Leo watu wapo wagumba, na sio kwamba eti ni wagumba, ni kwamba wamejikatia tamaa. Wanaona wakati mwingine ni uvivu kuomba, wanaamini kwamba Mungu amewaacha, wanaamini kwamba wao maisha yao ndio yatakuwa hivi, watakuwa tasa, watakuwa wagumba. Hapana. Ana alikuja kupata mtoto akiwa mama mkubwa sana. Lakini leo kuna binti na miaka 30 tu. Leo kuna binti na miaka michache tu, ndio kwanza unataka kuinuka. Umetafuta mtoto hujampata, umetafuta mtoto humpati, umetafuta mimba, mimba yenyewe hauipati, umetafuta kila kitu hupati, tayari unaanza kujikatia tamaa. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine upo kanisani, unasali kweli, unaomba Mungu, Mungu naomba nipate mtoto. Upo kwenye ndoa ndani ya miaka 5, upo kwenye ndoa ndani ya miaka 3, hauoni dalili ya kuramba mkaa, hauoni dalili ya kuomba limao, hauoni dalili hata ya kununua kimchanga, hakuna dalili yoyote. Hivyo hivyo mwisho wa siku unaanza kusema kwamba Mungu amekuacha, Mungu amekusahau. Sikiliza, Bwana anasema hajakusahau. Kwa hiyo hiyo changamoto yako isije kakufanya ukaamini kwamba Mungu amekuacha. Kutokupata mimba, kutokupata mtoto ndani ya ndoa yako, usije ukaamini kwamba Mungu amekusahau. Kwenye kitabu cha Yeremia, Biblia inasema ya kwamba nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, wala si mawazo mabaya. Kwa Mungu anajua, pamoja na kwamba wewe dada, wewe mama, haujabeba mimba, haujapata ujauzito, upo kwenye ndoa ndani ya muda mrefu, upo kwenye ndoa ndani ya masiku kadhaa, haujapata ujauzito wowote, usije ukaamini kwamba Mungu amekuacha. Elewa, bado Mungu anakuwazia mema ndani. Yawezekana yaani wakati mwingine unaweza ukapishana na muujiza wako kwa sababu ya uzembe wako. Miaka 5 hujapata mtoto. Miaka 5 unalia upate mtoto. Miaka kadhaa unalia. Kumbe mawazo anayokuwazia Mungu ni kwamba mwaka ujao, mwaka wako wa 6 ndio unaenda kubeba mimba. Kwa unajikuta unakatisha baraka ya mwaka kesho kwa sababu ya kukata tamaa ya mwaka wa 5. Yaani mwaka wa 5 hujapata mimba, kumbe Mungu anawaza mwaka wa 6 ndio wewe unaenda kupokea mapacha. Ndio wewe unaenda kupokea mtoto wako. Ndio wewe unaenda kubarikiwa kwenye ndoa yako. Unajikatia tamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yani wewe unaamini kwamba ndani ya huu muda Mungu amekuacha. Hapana, Mungu hajakuacha. Mungu ana haja na wewe. Mungu anakupenda sana. Kukuleta duniani amekuleta kwa makusudi. Yeye mwenyewe ndo alisema ya kwamba enendeni ulimwenguni mkaijaze nchi. Sasa tunaijazaje nchi? Kwa Mungu anajua, sio kwamba eti wewe ni mgumba, nani atakayejaza nchi? Sio kwamba wewe eti ni tasa. Yeye mwenyewe amesema tuijaze nchi. Lazima tuijaze nchi kwa kubeba mimba, kwa kupata watoto. Kwa Mungu anajua kabisa kwamba ipo siku huyu mtu anaenda kupokea mtoto. Sasa usije ukajikatia tamaa, kumbe ulikuwa umebakiza safari ya muda mfupi tu unaenda kupokea muujiza wako. Na asilimia ya watu wengi wamerudi nyuma, wengine wamekata tamaa, kumbe hizo tamaa zao ndo zimewafanya wasipokee muujiza wao ambao ulikuwa umekaribia, ambao tayari ulikuwa ukingoni kwenda kupokea baraka zao, kwenda kupokea miujiza yao. Sikiliza nikwambie, usije ukarudi nyuma ndani ya muda mrefu ambao unaona kwamba ni mrefu. Huo muda mrefu kwa Mungu ni muda mfupi sana. Yaani kuna wakati unajikatisha baraka wewe mwenyewe wakati muda wako tayari ulikuwa umeshafika.
Kwa hiyo upitapo kwenye magumu yoyote, elewa ya kwamba Mungu hajakuacha. Upitapo kwenye jaribu, upitapo kwenye shida, upitapo kwenye gumu lolote, elewa bado Mungu anakupenda. Hivyo usije ukakata tamaa, endelea kuvumilia, endelea kuwa na moyo wa subira, endelea kunyenyekea, endelea kumwomba Mungu ili aweze kukufikisha kwa wakati ulio sahihi. Usije ukarudi nyuma kwa sababu umekaa kwenye jaribu kwa muda mrefu. Usije ukarudi nyuma kwa sababu umekaa kwenye jaribu kwa muda mrefu. Unaona kana kwamba Mungu hayupo. Hapana, Mungu yupo, Mungu anakuwazia mema, Mungu anakupenda na Mungu huyo huyo hajakuacha. Mungu ameweka kusudi lake ndani yako. Kwa hiyo usije ukalikatisha kusudi la Bwana kwa sababu ya kukaa muda mrefu hujapata muujiza ambao unauhitaji. Wakati wa muujiza ndo sasa umekaribia. Hivyo kama kuna jambo ambalo umeliomba kwa Mungu hujalipata, ukaamua kuanza kukata tamaa, rejea tena kwenye msingi wa kuendelea kumlilia Mungu na kumuomba Mungu ili matumaini pamoja na haja ya moyo wako iweze kufika kwa wakati ulio sahihi. Mungu akubariki sana sana. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Tunaangaza pasipo angazika. Penye giza kutaonekana nuru. Mungu akubariki sana sana sana. Tukutane kwenye masomo mengine yatakayofuata hapo, ambayo Bwana atatupa kibali ya kuendelea kujifunza. Amen.